بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wapenzi katika imani, tukienda katika jambo la tatu ambalo tunapolifanya sisi wanadamu litakwenda kutuweka pabaya siku ya Kiyama. Dhulmu nnas, ni kuwadhulumu watu. Katika mambo ambayo yanayokwenda kuharibu matendo yetu siku ya Kiyama, mojawapo ni kuwadhulumu watu. Fa idha adhlama an-nasa, pindi mtu anapokwenda kuwadhulumu watu, fa inna an-nasa, hakika ya wale watu, yaktasuna minhu yawma al-qiyama madhalimahum, watakwenda kulipiza kisasi siku ya Kiyama kutokamana na vile walivyodhulumiwa kwenye dunia. Leo si unamdhulumu mtu hapa duniani kwa sababu hana uwezo wa kuidai haki yake. Leo si unamnyang'anya mtu duniani kwa sababu hana uwezo wa kuitetea haki yake. Basi siku ya Kiyama hawa wanadamu waliodhulumiwa watakwenda hitaji kulipiza kisasi kwa wale waliowadhulumu katika ulimwengu huu. Wayakhudhuna min hasanatihi, na watachukua kutokamana na mema ya yule aliyewadhulumu. La min malihi, sio kutokamana na mali yake. Lianna dara al-akhirah, kwa sababu ya nyumba ya akhira siku ya Kiyama, laisa fiha amwal, hakuna mali siku hiyo ya jamaa. Ukasema ya kwamba nilikudhulumu ulimwenguni, basi wacha nikulipe, pesa ndiyo hizi. Hakuna mali siku ya Kiyama. Wala dinarun wala dirham, wala hakuna dinar wala hakuna dirham. Innama fiha al-a'mal, hakika si vinginevyo siku ya Kiyama malipo yatakuwa ni kupitia kwa matendo mema. Fa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, yaakhudhu min a'malihi saliha, atachukua kutokamana na matendo yake mema yule aliyemdhulumu mwenzake duniani, lilmadhlumin, kwa ajili ya wale waliodhulumiwa. Fa in faniyat hasanatuhu, yale mema yake aliyedhulumu yakiwa yamemalizika, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajahukumiwa kutokamana na yale aliyokuwa nayo juu yake, ukhidha min sayyiati almadhlumin, yatachukuliwa kutokamana na madhambi na makosa ya waliodhulumiwa duniani. Waturihat alayhi, kisha atabandikiwa dhambi zile na makosa juu yake mtu yule. Thumma turiha fi nar, kisha atatiwa ndani ya moto. Allahu akbar. Fakad thabata fi hadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qal, hakika yake yeye amesema, atadruna manil muflis, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza wakati huo masahaba zake, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, almuflisu fina, yule aliyefilisika kwetu sisi tunayemjua, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa wala hana mali yoyote bwana, hana chochote, huyo ndo tunamjua ni mtu aliyefilisika. Faqala, mtume akasema, innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika kutokamana na umma wangu huu, man yati yawma alqiyama, Ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama bisalatin wa zakat, ikiwa ameswali vyema kabisa na ikiwa ametoa zaka kama inavyotakiwa, wa siyamin wa hajin, na amefunga kama inavyotakiwa, na amekwenda kuhiji kama inavyotakiwa, bimaana kwa mali ya halali. Fayati qad shatama hadha, lakini siku ya Kiyama atakuja mtu huyu amemtukana huyu, yani alipokuwa duniani. Wa akhadha mala hadha, na amechukua mali ya huyu, maana ya kule duniani walipokuwepo. Wa daraba hadha, na kampiga huyu kule duniani. Wasafaka dama hadha, na ameimwaga damu ya huyu kule duniani. Fayukhadhu lihadha min hasanatihi, itachukuliwa kwa huyu kutokamana na matendo yake. Wa hadha min hasanatihi, na huyu kutokamana na matendo yake mema yale. Fa in faniyat, yatakapokuwa yamemalizika mema ya yule aliyedhulumu na kufanya vituko vyote duniani, kabla an yuqda ma alayhi, kabla hajahukumiwa kwa kile ambacho kiko juu yake, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa ya wale aliowadhulumu kwenye dunia. Faturiha alayhi, atabandikwa mzigo wa madhambi yale juu yake. Thumma turiha fi nar, kisha asukumwe ndani ya moto wa Jahannam. Allah tuhifadhi na mambo kama haya. Wapenzi katika imani, hii ni hadithi ambayo ilipokelewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2418, wal-Bukhari kaipokea kwa nambari 6534, Muslim kaipokea kwa nambari 2581. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.